Mavuzi Zanzibari, huu mziki wa shoga wa msenge.
Twende kazi hapo.
Mimi naitwa Abasi Keda Twiga, ndo mimi hapa. Mnyama mrefu ndo mimi hapa Abasi kwa taifa lako. Yaani unizidi kwa dhambi, unizidi kwa matusi, unizidi kwa kitu chochote.
Mtume.
Unasikia? Mtu akikuheshimu na yeye jiheshimu.
Kwa hiyo sasa Naskeki tumemaliza au?
Ndio maana niliingia kwa Naskeki pale, niliingia kwenye besa nikasalimia.
Bwana Nasi arudishwe hapa Abasi.
Nilikuita dada japokuwa sikujui, lakini ulinivunjia heshima.
Abasi.
Wapi vocha?
Mavuzi ya mkundu wako
Yaani nakufanisha, yaani wewe huna tofauti na
Abasi.
mavutu,
kisinzio
Aya, kwa hiyo
mavuzi ya
cha kwenye mkundu.
ngoja basi kama ni hivyo tufanye hivi, ngoja kama ni hivyo tufanye hivi.
mavutu lilokushuka
Nasi arudi hapo.
kutulo, watu wa vidole la nkeo wamba malizia na
Tufanye hivyo nasi tamalizana. Ngoja tumalize
Una tofauti na kisinzio cha kwenye mkundu wewe, kuma mama yako wewe Zanzibari kuma wewe msenge.
sketi kwanza. Hawezi kuacha usenge huyu msenge ti, hawezi kukaa kwenye hawezi kukaa kwenye pointi.
Wewe bwana wako mbona anafilwa? Bwana wako mbona anafilwa? Kama bwana wako anafilwa ujira bwana wako anafilwa.
Nishamwambia shindana
Una tofauti na kisinzio cha kwenye mkundu na cha kwenye kuma. Kisinzio unakijua wewe. Kisinzio unakijua.
na mie kuma na kojoa, mi by fire by force kuma tu mi
Kisinzio king'oke hata kipitwa na wembe kinaota tena kuma mama yako msenge wewe. Yaani watakuandafia hao wasiokujua. Mimi wewe sikujui, sikutambui, sikuthamini, huna thamani yoyote kwangu, ndio maana siwezi kukuheshimu kama mama yako mkundu wewe. Sura kama soksi, shepu kama mbwa anajinyoosha wewe.
hapo mambo mazuri
Utaniambia nini wewe? Kuma mama yako wewe na tutayope huko.
ndio mie kuma na kojoa nafirika kukutia wewe nini?
Hata mke wangu akinitia kidole mimi ndo nasikia raha.
Mkundu wako si wangu, funua hapo tushindane picha.
Yaani anaponitia kidole mke wangu mimi ndo nasikia raha. Wewe unaumia kwa wapi?
Tushindane picha kama unaweza kweli. Wewe si mwanamume sasa hivi.
Mbona mume wako bwana wako anatiwa vidole?
Funua mkundu wako na mimi funue mkundu wako. Haina sura kama nini?
Bwana wako anatiwa vidole tena anakuja ananiambia bwana wako ananiambia ni mnyee.
Usiniletee tabia za kisenge, ndio maana nikakwambia wewe usenge hujaacha, umeolewa, umeoa, umeolewa wewe.
Unajua kama bwana wako ananiambia ni mnyee kuma wewe.
Umeoa, umeolewa.
Unajua bwana wako anapenda mavi.
Onge kwa umeoa, kwa na tabia hizo mpaka leo unajitia unakaza, unakaza nini?
Bwana wako unajua kama bwana wako anapenda mavi.
Unakaza nini?
Kuma wewe.
Unakaza pua hizo unazipandisha juu.
Unaingilia soko sasa leo umechambia mavuzi, umechambia moto, unaungua mavuzi.
Unakaza meno hayo. Bado nenda kakazane mjini bado kakaangu hujakazana wewe. Marinda mkundu ameachia hayo mpaka leo pwipwa.
Mimi sio kaka yako kuma mama yako wewe, mimi sio kaka yako wewe msenge mbovu wewe.
Popo alojeni Uncle T. Marinda mkundu ameachia pwipwa.
Sio kaka yako mimi wewe.
Popwi madole ya mkundu kila siku anakuhusu na kama sio matiti na madildo.
Nenda huko. Una lolote kujikuta tajiri, kumbe una utajiri wowote.
Halo unajiita mwanamume, mwanamume kamili, mwanamume where, which when where how what from where it could never be.
Maskini wa kutupa, maskini mara wewe una njaa. Kama una mpango unasema na sketi, basi na sketi anakuja kuzikopa kwetu sasa kwa taifa yako.
Huwezi kuwa mwanamume wewe, na ndio hiyo kauli yangu imekuuma sana. Unajitia umeoa, umeoa, umeolewa, ndo kauli yangu kubwa.
Nenda huko paka wewe, una lolote?
Wewe umeoa katika wanaume wanaoa, na wewe naye katika wanaume wewe wana mwanaume.
Una lolote? Nimeoa tena na mwanamke mzuri kuzidi wewe.
Kuna mwanamke lesbian, mkeo lesbian, wewe gay boy, LGBTQ is the house or everywhere.
Kama wewe mwanamke umetimia, fungua kamera, fungua kamera, fungua kamera tuonane.
Toto naye sijui almanusura kama hatozaliwa LGBTQ. Ha? Utabaki uso kama nini, uso kama nini?
Fungua kamera tuonane. Mimi mwanaume, lakini wewe mwanamke hujanifikia hata kwa robo.
Toa mkundu wako, vua suruali huo tuoneshane, tutajua sura kweli ipi nzuri ipi mbaya.
Yaani unifikia hata kwa robo wewe.
Tuoneshe hayo marinda yako ya mkundu amekaa left au right, ndio tutajua nani ana sura gani.
Unasikia? Simama. Shepu yako kama mbwa anajinyosha wewe.
Umekaza wewe, umekaza putundu za pua hizo kuzipandisha juu unapoongea.
Unasikia? Shepu kama mbwa anajinyosha, sura kama soksi, una nini wewe?
Labda ndio hicho utakachokaza ndani ya maisha yako.
Sura kama fungua kuma wewe.
Lakini kusema unakaza chengine kwa mie Zanzibari bado.
Una nini wewe? Una nini?
Acha uhanisi
Fungua
Fungueni
baba, kama
kamera.
kamera basi.
nini wewe? Unajiita mwanamume, mwanamume gani?
Sisemi na mtungo, fungua kamera.
Mwanamume gani? Wewe unaweza kuwa mwanamume katika wanaume ukaambiwa toa, hebu angalia hiyo shingo jogoo kuchi ile.
Fungua kamera msenge wewe. Fungua kamera. Mwanaume kwako wewe unaishi naye ndio maana anafilwa bila kujijua.
Shingo jogoo kuchi. Sina shida kufungua kamera mbele ya msenge kama wewe.
Mwanaume wako bila kutia kidole asikii raha.
Aibu gani? Laana tulai, mimi nataka laana hizo.
Unasikia? Niangalie vizuri, niangalie vizuri.
Fungue kamera mbele yako wewe. Hanisi wewe, barazuli wewe, sura mbaya hiyo.
Niangalie vizuri. Fungua kamera.
Lo, uso umejaa kovu.
Fungua kamera kwa mama yako wewe.
Umemalizwa dunia ndo nakuja hapa.
Fungua kamera. Fungua kamera.
Ah, nimeoa, nimeoa, umeoa, umeolewa. Kamera kampelekee mkeo, fungua matako yako haya na mimi nitafungua ya kwangu.
Sisemi na wewe, fungua kamera. Fungua kamera dada, fungua kamera, fungua kamera.
Kama mwanamume kweli wewe ulokazana uko chini mpaka marinda mkundu sasa hivi hajatatuka tena kama umeoa.
Unajiona sura yako? Unajiona, unajiona, unajiona Zanzibar, unajiona.
Fungua kamera. Fungua kamera mkundu, tuoneshe marinda mkundu na mimi nikuoneshe yangu.
Unajiona Zanzibar, unajiona Zanzibar, unajiona Zanzibar, unajiona.
Toa matako yako nikuoneshe matako yangu. Hapo ndo nitakujua wewe kweli mwanamume. Toa matako hayo, tuoneshe matako hayo, tuoneshe matako.
yaliyojiri. Kwa hiyo wakakufata,
Amenifuata, amenitumia message, mimi tena sikutaka nia. Yaani sasa hivi naongea kichwa changu hakiko sawa, nilikuwa naomba tu hata nipumzike kwanza.
haina shida, pumzika tu ndugu yangu, inshallah.
Tutaonana kesho. Ila asanteni.
Karibu, utanikumbusha kesho basi swala la nani.
Haya, usiku mwema.
Haya sawa.
Haya. Alafu pia wanaokuletea figisu figisu, kuwa strong, ukea sana.
Sio na mtu.
Hujasikia mpaka nakwambia uko wapi, panda wakupishe.
Ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe nimetaka, mimi mwenyewe nimependa jamani. Mtu msiseme si kakula kamlazimisha si kamforce si kamtumia hela, hapana. Na mimi kabla ya kutumia hiyo pesa ya mtaji nilikuwa nishakubaliana na yote.
Mbona ulikuwa unasema muda mrefu basi, ila tu kuja huku ndio ulikuwa uwezi.
Na kabla ya yote mimi kwangu hata kwenye live zangu mtu akimsema rais namkomesha mwenyewe binafsi. Kwa sababu mimi wanashindwa samaki, mimi dagaa mchele naweza nini?
Ndio.
Niweze kupambana na wewe? Siwezi. Alafu huna baya, hujanikosea. Kama baya umewafanyia wengine, umefanyia na wanaofahamu ubaya wako. Mimi hujanifanyia ubaya na siwazi kusema nitakufanyia ubaya, hicho kitu hakiwezekaniki. Nashukuru Mungu walionipigisha shoti, asanteni kwa kunipigisha shoti. Nashukuru nimepata mtaji, nimepata kijola, nimepata sehemu salama ya kupumzikia.
Na umepata wifi kesho unapata.
Na nimepata wifi pia, yani nashukuru. Na najuta kwa gani nimechelewa kufanyaje kufika hapa mapema. Najuta kwamba ujinga wangu.
Nikuja mara tatu mimi, njoo njoo.
Najuta kwamba ujinga wangu.
Pumbavu wangu, kukaa kimya nako sio vizuri. Bora mtu useme la rohoni ijulikanike inakuwa vipi, inaenda vipi, naishi vipi. Na leo hii inawezekana siko
Mm.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu Abasi.
mimi peke yangu, wapo na wengine wamefuatwa, labda waliambiwa hivi na hivi na wamekaa kimya, wamenyamaza. Paza sauti yako, sema, sema usaidiwe. Mficha uchi hazai, mficha malazi mauti mumbua.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeshindwa kuficha uchi wangu, nimeona bora niseme.
Useme.
Umejulikanika mbivu na mbichi, mkweli kajulikanika, mwongo kajulikanika. Mimi sijali kwamba nitaonekana mbaya kiasi gani. Yaani mpaka dakika hii kwamba mimi najifunza kwamba mimi nakuwa ni mtu wa aina gani kuanzia sasa hivi. Yaani naendakia kwamba mimi kwamba sasa hivi nikubaliane na kila kitu.
Mm.
Mtu atakayeniambia hivi ni nyoko, na mimi tena nipambane naye nyoko.
Ndio.
Yaani nisikae tena kinyonge.
Wakukufanya lolote hayupo, wakikufanya nyoko hayupo.
Hakuna.
Hiyo ndio ujue.
Yaani na mimi inabidi tena sasa hivi mambo ya kukaa kinyonge tena mimi niachane nayo mambo. Akanicharaza kwenye live yake, atajua mwenyewe ile ukinicharaza likiniuma na mimi nitafungua live yangu nitakucharaza.
Unamcharaza nginja nginja, unamcharaza na wakukutishia hayupo, hilo ujue.
Yaani zamani ina maana TikTok mimi inanifundisha kitu kinaitwa kucharaza.
Ndio,
Na wasaidizi tupo, usijali,
Kwa sijui kama kuna kucharazana.
na
tushakuwa familia ni
Mimi
wasaidizi
familia.
nitacharaza.
tupo, kucharaza lazima.
Ewa.
TikTok ukikaa kinyonge wanakusumbua.
Mimi kabisa ukikaa kinyonge mtu anakuendesha, mtu anakusumbua. Nimekaa kinyonge sana muda mrefu sana, nimenyamaza, lakini naona bado watu wanataka kunitia vidole mpaka vya matako.
Kae kinyonge, hawa wanakusumbua.
Ila mwanangu
Ndio,
Mimi tena mambo hayo sitaki.
usikae kinyonge.
Kwa hiyo mimi sasa hivi utavokuja na utavokupokea, niko lele lele.
Mm. Ndio, ndio.
Niko lele lele kwa rais. Kijola nimekivaa WhatsApp, nimekivaa TikTok mpaka Facebook.
Ah, ah.
Na sijalazimishwa na mtu
angalia
Eka mpaka Facebook nakwambia.
yoyote.
Ah,
Sijalazimishwa na mtu yoyote.
Naweka profile picture na cover photo.
ah, ah.
Danau waga unakaumbea danau
Nani huyo Karma au Abasi?
Shemeji wa kijiji
unavyoshangaa.
Abasi, mwenyewe nimetumiwa hapa enda kuvaa.
Abasi huyo
aliyekununulia simu ni nani? Sikia nikwambie, sijanunuliwa simu na mtu yoyote. Mtu asikae akasema kanunulia mimi simu, hapana. Watu wangu walokuja walikuwa wameniahidi michango toka kitambo ndo walioitoa. Walipata tu juu na naweza kuwataja kwa majina.
Ndio, thank you mwanangu.
Kwa hiyo mimi sikusaidiwa na mtu yoyote habari ya simu. Najua shemeji ya kijiji mkuja hapa kuuliza kinafi, kwa sababu shemeji ya kijiji wewe ndio ulitoa maneno hapa ukapeleka shemeji ya kijiji wewe ndio ulitoa maneno hapa ukapeleka maneno kwa Daika.
Anataka posti.
Screenshot yako nimeiona na nimetumiwa. Sitaki maneno, sitaki matatizo. Siwezi kukucharaza.
Nimejua kijiji yeye hapendani na Ika, kwa hiyo
Nipumzishe.
huyo si bloga, anataka kupost.
msamehe. Huu ni blogger huyo.
Nipumzishe wewe shemeji wa kijiji, nipumzishe.
bloga njaa.
Achana naye bloga, achana naye.
Ah, msimtukane huyo, mwacheni.
Ah, achana naye.
Mtukaneni, mtukaneni kichuna.
Simtukani, namwambia tu anipumzishe kwa sababu maswali yake kinafiki kinafiki. Kwa hiyo kama mtu unakuwa ujui, kama mtu unakuwa ujui fulani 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 blogger fulani blogger, unaweza ukashangaa, unashangaa wewe tu uelewi, unachouliza unajibu, unachouliza unajibu, kumbe mwingine anakuwa na kuja kukunafikia.
Ndio. Na makamu alikwambia kabisa Rumaisa, nenda kwa Ledina, nenda kwa Ledina.
Mwandishi wa habari.
Kaniambia kweli, kaniambia Dalumaisa, kaniambia na mimi nijua siku ile alivyogombana na Kiomba nikajua ataninunia, labda atanichukia na mimi, lakini yaka kumbe nilivyokuwa nadhania sivyo.
Hamna, simle walipanda live moja yeye na Kibomba, kwa hiyo nafikiri hawana shida.
Mimi kwenye live yake Rumaisa nilikuwa naogopa kupanda kwa sababu Rumaisa ana mdomo mchafu, nikaogopa atanicharaza. Lakini nikashangaa kuna siku moja nilipost video yangu akanikomentia umependeza mdogo wangu wewe mzuri, nikashukuru alhamdulillah.
Abasi,
Ndio chanzo cha kuamini kama Dalumaisa mimi hajafanyaje hakunimind.
Abasi, karibu karibu kwa ikulu yetu. Rais Mtumbadi tunamwita aka Mtumbadi, mtu mbaya alosema Kibomba, mtu mbadi. Wanyamwezi tunasema hivyo, mtu mbadi
Kweli kabisa. Screenshot yako ninayo, si hapa shemeji ya kijiji, wewe ndio utoa maneno hapo ukapeleka kule. Na screenshot yako ndio imescreenshotiwa ikapelekwa sehemu husika.
Kwenye DM, kwenye DM.
Amemwambia Abasi kwamba kwenye live ya Ika alizalilishwa.
kwenye live ya Aisha.